Na hatimaye maafisa wengine wakuu wa shirikisho la soka ulimwenguni yani FIFA huenda wakatiwa mbaroni huku uchunguzi ukizidi kushika kasi. Huku hayo yakijiri, FIFA imekiri kupokea kiinua mgongo kutoka kwa kamati andalizi ya mashindano ya kombe la dunia kule Afrika Kusini mwaka 2010. Hassan Jumaa anaarifu zaidi.
Shirikisho la soka duniani FIFA limekiri kupokea fedha kutoka kwa kamati andalizi ya kombe la dunia la mwaka 2010 Afrika Kusini. Hata hivyo, wamekataa madai kwamba katibu mkuu wa shirikisho hilo Jerome Valcke alihusika, huku wakimwelekezea kidole cha lawama marehemu Julio Grondona kwa madai kwamba yeye ndiye aliyetoa kibali cha fedha hizo. Kima cha dola milioni 10 kilitolewa. Grondona aliaga dunia miaka miwili iliyopita akiwa na umri wa miaka 82 baada ya kuwa mwanakamati mkuu wa shirikisho hilo kwa muda wa miaka 26. Yamkini fedha hizo zilitiwa mfukoni na aliyekuwa makamu wa rais wa FIFA Jack Warner na Chuck Blazer. Huku ya kijiri, huenda maafisa wengine wakuu wa shirikisho hilo wakatiwa mbaroni. Uchunguzi unaendelea kwa baadhi ya viongozi wakuu wa soka kuhusiana na madai ya ufisadi.
We don't know. I mean, this is the authorities. They've told us at their press conference, the DOJ, the other day, that they haven't finished their investigations yet. So we don't know.
Na wanaoongoza uchunguzi huo wanadai kwamba huenda maafisa wengine wakatiwa mbaroni kutafuta suluhu ya jinamizi hili.
FIFA is good. It's not good in terms of image. It's not good in terms of reputation, but in terms of cleaning up, in terms of everything what we did in the last 4 years, in terms of the reform process, this is good. We wouldn't have any interest to give the files to the general attorney the 18th of November if we would not have known that the consequences are exactly what we're doing here.
Jinamizi la ufisadi linaonekana kulemeza juhudi za kuboresha soka duniani. Hassan Juma, KTN.